Tukio hili la ajali limetokea majira ya saa 8 na dakika 8 katika eneo hili la Ibadakuli. Ajali hii imehusisha magari mawili. Gari moja ni Fuso, lori namba T123 DJH limegongana na basi namba T413 DAY la kampuni ya Super Najimunisa.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Shinyanga ikiongozwa na mkuu wa wilaya hii Jacinta Mboneko wamefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kuwajulia hali majeruhi waliolazwa katika eneo hili.
Kama tulivyowaona majeruhi wote hawa wa kike na wa kiume kwamba hali zao jinsi zilivyo wanaweza kujieleza, lakini na madaktari pia tunawapongeza sana na wauguzi kwa namna ambavyo wameweza kuwasaidia wengi, angalau wanasema wanaendelea vizuri. Kwa hiyo bado wanaendelea na matibabu, na ukiangalia wengi wanasema wameumia kwenye miguu na tumewaona wengine sehemu za uso, lakini bado kuna wengine ambao bado wako theater wanaendelea na utaratibu wa kuweza kutibiwa, lakini pia na wengine ambao wameshatoka theater wanaendelea wapo chini ya uangalizi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba afya zao zinaendelea kuwa nzuri, na niombe sana ndugu na familia zote ziwe na uhakika kwamba hospitali yetu inaendelea kuwasimamia vizuri, lakini pia wapo ambao watakuwa referred kwenda Bugando. Kwa hiyo ndugu watawafuatilia huko, na tunaanza kuwaandaa sasa hivi tuone madaktari wale ambao waliko theater wawatizame, wakiona sasa waruhusu kuendelea na matibabu Bugando, basi tutafanya hivyo haraka iwezekanavyo.
Tumepokea majeruhi 54 wa gari wa ajali iliyotokea na maeneo ya karibu ya Kolandoto. Kati ya majeruhi 54, 25 wamelazwa, lakini 29 tumewapatia matibabu na kuwaruhusu. Ila pia vimetokea vifo vya watu watano. Watu wawili wamefarikia kwenye eneo la tukio, lakini mtu mmoja amefarikia kwenye hospitali ya Kolandoto na watu wawili wamefarikia katika hospitali yetu wakati wanapata huduma ya kwanza. Baadhi yao wamepata mivunjiko ya mifupa, wengine wamepata shida kwenye vichwa, kwa kuna baadhi tutawatuma kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Naitwa Salama Omari. Yaani mimi nimeshtukia tu. Sijui hata nielezeje. Maanake nililala. Yaani nimekuja kusikia inayumba inayumba na kuja kuona imesimama. Ilivyosimama tayari huyu hapa mimi nilimbeba simuoni. Mimi mwenyewe pale nimebanwa, watoto wapo wananiita, kila nikihangaika kuwatoa siwezi. Kwa mimi sina tabu sana. Mimi nina nafuu. Watoto hao waliovunjika tu, kama huyu ndo analia sana. Watoto nilikuwa nao watano, walioumia wanne, waliovunjika watatu, mmoja yeye hajavunjika. Haukuwa mbaya sana pale kwa wao walioona, walikuwa wanasema alikuwa na overtake wa pikipiki. Kwa alivyokuwa na overtake huku lori likatokea kwa mbele. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.